Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Amepiga pasi milioni 7. Hersi alikuwa na hema. Kuna muda yule Hersi nilikuwa namuona akitema mata ya afiki chini.
Ushauri wako upoje Jimmy kwenye masuala ya matamasha haya? Mnakuwa mnaita watu ambao wana uwezo mkubwa, mnapoteza, mnaondoka hamna furaha kwenye sherehe yenu.
Wale walioita timu ya Ruto jana wala haikuwa na uwezo, walikuwa ni wabovu wenzao.
Ha?
Sisi leo tumeleta timu yenye uwezo mkubwa na tulikuwa tunataka tuone timu yetu. Unajua kupenda mpira ni jambo moja na kujua ni jambo lingine. Sisi timu yetu imetoka kwenye mazoezi magumu. Wenzetu walikuwa pre-season Rwanda, wamecheza bado timu lao ni bovu. Sisi leo ndio timu yetu imeanza kucheza. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kawaida kabisa.
Tulikuwa tunaona matokeo mnampiga mtu 7 nini?
Zile zilikuwa ni mechi nyepesi za kujiweka vizuri, ndio maana unakuwa na timu sio magereza sio nini. Lakini timu ngumu ambazo zinaweza kushindana Afrika ndio kwa mara ya kwanza leo Tanzania umeona zimekuja angalau kwenye msimu huu tuliouanza.
Mbinu zipo kwa kocha.
Huyu kocha wetu ni kocha ambaye kumpata kufundisha Yanga. Sisi kila siku tunaenda kutoa sadaka kwa Mwamposa, tunamshukuru Mungu.
Ha?
Ni kocha wa daraja la juu sana. Huyu alitakiwa akafundishe Arsenal, sio hapa.
Ha? Ha?
Sio hapa.
Jimmy, few moment tatu unazijua?
Nakwambiaje? Tarehe 12 wale wakipata kwanza haina sare hiyo mechi, lazima bingwa apatikane.
Ndio.
Wale si hatuwafungi moja, mtahesabu magoli.
Pale Zanzibar pale. Na mara mwisho nakumbuka historia pale alichokiacha pale mbele yenu.
Hii ya Muungano, sisi tumekutana nao mechi 10, wameshinda mechi moja ile kwa penalti ya Muungano. Tumewapiga zote mbili, wamedraw. Kwa hiyo unatakiwa uendelee kulijua hilo jambo. Sisi tuna timu nzuri sana.
Na wanasema wao timu yao ni ile ile, lakini nyinyi mnabadilika.
Nimetoka kuambia wenzako kwamba wanaoweza kumfunga Simba wala sio wakina Shalulile. Sisi Simba tunaweza kuwapangia wakina Nkane na wakatupa matokeo vizuri.
Simba hii.
Hawana timu. Wana kikosi cha wahuni wanaojifanya wachezaji. Yeah.
Leo hii.
Hawana timu. Wewe utaona tarehe 12.
Wale mliohangaika nao msimu uliopita bado wapo lakini.
Unakumbuka Yanga hii na Shalulile ama hujui hilo? Au hujui? Unakumbuka Yanga hii na Benzema ama hujui?
Mna Benzema?
Tunaye Benzema.
Sawa na Osimhen.
Osimhen ndo nani?
Osman.
Anajua mpira sasa wewe. Nyie mtakuja kukosa mbingu kwa ajili ya dhambi za uongo. Yule mchezaji sasa. Mimi nikienda kukimbia Coco Beach wiki 3, yule mchezaji wa Simba Dumbi aniweki benchi.
Ah, Jimmy tuache bwana.
Aniweki benchi. Wewe si umeona leo nilikuwa napiga mikati Malolo. Pasi nilizokuwa napiga leo hapa uwanjani. Yule Dumbi wa Simba akipiga mnamkuta Mwaisera Muhimbili amelazwa.
Kwa hiyo ana vingi vya kujifunza kutoka kwako.
Ana vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwangu. Yanga Afrika ni timu kubwa, tuna timu nzuri, hatuna pressure. Nimetoka kuambia matokeo ya leo tunayapenda, tumeyafurahia.
Jimmy, hapa tukimalizia sasa, tumemwona leo Ali kwa mara ya kwanza akitambulisha wachezaji, lakini kwa upande wa pili kule kwa wapitani zenu tumemwona Ahmed amekuwa akifanya hivyo vizuri mara nyingi zaidi. Unazungumziaje kile ambacho amekifanya Ali kwenye kitambulisho kwa wachezaji hii leo?
Ali kwa sasa tunapozungumza kwenye nchi ndio msemaji bora wa muda wote wa Tanzania. Kwanza ndio msemaji mwenye mafanikio makubwa kuliko msemaji yoyote kwenye nchi kama hujui. Kwa hiyo Ali amefanya vizuri, na unajua watu wengi wanajua kutambulisha ni mpaka upige makelele ufanye nini. Unaona? Sijui mikono juu, tutake hayo mambo. Hayo mambo watafanyiana huko kwenye Bongo Flava.
Mikono juu.
Ali ni msomi, ni mtu mweledi, ni mwalimu wa mpira, na alichokifanya leo sisi wana Yanga tumempongeza. Kwanza tulimlazimisha. Tulimwambia utafanya wewe. Tulimwambia utafanya wewe. Mimi ni rais wa Yanga Asili.
Kwa sababu alikosekana ambayo anaweza kufanya.
Sio alikosekana. Mimi ni rais wa Yanga Asili. Tulimuita kwenye kamati ya utendaji ya Yanga Asili. Tukamwambia sisi kama Yanga Asili tunataka safari tukuone wewe. Na amefanya vizuri sana.
Sio kama mmemponza.
Amefanya vizuri sana. Huwezi kumfananisha na yule wa jana Kisauti. Huwezi kumfananisha Ally Kamwe na Kisauti. Huwezi kumfananisha.
Mafufu, siku ya jana tulimwona Ahmed Ally ameingia na Simba wawili na kuna namna katika ubunifu alikuwa ameweza kwa hilo. Leo tumeona Young Africans.
Kuingia na Simba ni ubunifu. Si hata kuwasumbua polisi kama wanaopita, zimng'ate afe waanze kusema vipi. Huyo anatafuta kujiua, ndio maana akaja na Simba jana. Wewe unakuja na Simba kwenye mpira kufanya nini?
Si ubunifu jamani.
Wao wanajiita Simba, tumewashona mara 6 mfululizo. Sasa wao Simba au nyau? Waache waendelee kujaribu jaribu.
Tumeona leo imeonyeshwa pale katika screen la.